Katika kijiji cha Mlalo mkoani Tanga alizaliwa kijana aliyeitwa Shembago. Maisha ya Shembago yalikuwa magumu tangu utotoni. Baba yake fundi seremala aliaga dunia Shembago akiwa na umri wa miaka 5. Mama yake mtumwa alifanya kazi za vibarua kuwatunza watoto wake watano, lakini kipato kilikuwa kidogo sana. Shembago alikuwa akijua maana ya njaa, mateso na kukatishwa tamaa. Shule alihudhuria kwa shida, mara nyingi akienda bila viatu na akiwa na njaa. Licha ya changamoto hizo, alikuwa kijana mchapakazi na mwenye ndoto kubwa za kubadilisha maisha ya familia yake. Alipomaliza shule ya msingi, Shembago aliacha masomo kwa sababu familia yake haikuwa na pesa za kumlipia ada ya sekondari. Alianza kufanya kazi za mikono, kuchanja kuni, kulima mashamba ya watu na kuuza nazi kwenye soko la karibu. Ingawa kipato chake kilikuwa kidogo, alihifadhi kila senti aliyopata, akisema mara kwa mara, siku moja nitajenga maisha mazuri kwa familia yangu. Lakini ndoto hizo zilikumbwa na changamoto nyingi. Watu kijijini walimpuuza, wakimwambia kwamba maisha ya shida yalikuwa sehemu ya kawaida ya maisha yao. Lakini Shembago hakuacha ndoto zake, akiamini kwamba hatima yake ilikuwa tofauti. Baada ya miaka 5 ya kufanya kazi ngumu kijijini, Shembago aliamua kwenda mjini Tanga kujaribu bahati yake. Alifika mjini bila chochote isipokuwa matumaini. Alilala kwenye vibanda vya muda na kula mlo mmoja kwa siku, mara nyingine hata kutokuwa na chakula kabisa. Katika juhudi zake za kutafuta kazi, alikutana na mzee mmoja aliyeitwa Rweyemamu, aliyekuwa fundi wa magari. Mzee huyo alimpa kazi ndogo ya kumsaidia gereji. Ingawa kazi hiyo ilikuwa ya kulipwa pesa kidogo, Shembago alijifunza haraka na akawa msaidizi muhimu kwa Rweyemamu. Siku moja, wakati wa jioni yenye mawingu mazito, Shembago alikutana na mwanamke mrembo aliyekuwa amesimama kando ya barabara, gari lake likiwa limeharibika. Mwanamke huyo aliitwa Neema. Shembago alimsaidia kurekebisha gari lake na kwa shukrani, Neema alitoa ahadi ya kumtafutia kazi bora zaidi mjini. Ndani ya wiki chache, Shembago alipata kazi katika kampuni ya magari kama fundi. Kipato chake kiliongezeka na maisha yakaanza kubadilika taratibu. Lakini kila mara alijihisi kuvutiwa zaidi na Neema, ambaye hakujua mengi kuhusu maisha yake binafsi. Baada ya miezi kadhaa ya urafiki, Shembago alijikuta akimpenda Neema kwa dhati. Neema naye alionekana kuvutiwa na ukarimu na uchapakazi wa Shembago. Hatimaye walifunga ndoa kwenye sherehe ndogo, lakini ya kupendeza, iliyohudhuriwa na marafiki wachache wa karibu. Hata hivyo, Shembago hakujua kwamba Neema hakuwa mwanamke wa kawaida. Usiku wa kwanza wa ndoa yao, mwanga wa dhahabu ulitokea ghafla mwilini mwa Neema alipokuwa amelala. Shembago alishtuka na kujaribu kumwamsha, lakini mwanga huo uliendelea kutanda chumbani. Asubuhi ilipofika, Shembago alimuuliza Neema kuhusu mwanga huo. Kwa tabasamu la upole, Neema alimjibu, ni zawadi ya Mungu, hakuna haja ya kuwa na hofu. Lakini hakuingia katika maelezo zaidi, na Shembago akaamua kuacha kuuliza maswali. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Shembago yalianza kubadilika kwa kasi isiyoelezeka. Biashara zake zilistawi na watu wakaanza kumkimbilia kwa msaada. Alianza kuwa tajiri, akimiliki magari, nyumba na mashamba makubwa. Miaka 2 baadaye, Shembago alisikia kutoka kwa mzee mmoja kijijini kwamba kila baada ya miaka 100 mwanamke wa dhahabu hujitokeza kwa mtu mwenye moyo safi na anayestahili. Mzee huyo aliongea kwa mafumbo, akisisitiza kwamba mwanamke huyo huleta baraka kubwa kwa mwanaume anayemwoa. Shembago alianza kuunganisha matukio na kugundua kuwa Neema alikuwa mwanamke wa dhahabu wa kizazi hiki. Hakuweza kumweleza Neema hofu yake, lakini aliamua kumlinda na kumheshimu zaidi. Badala ya kutumia mali zake kwa anasa, Shembago alijitolea kusaidia kijiji chake cha Mlalo. Alijenga shule, visima na hospitali ndogo. Neema alionekana kufurahi kila mara walipotoa msaada, na mwanga wake ulionekana kuwa mkali zaidi katika usiku wa baraka hizo. Watu walimpongeza Shembago, lakini yeye alijua wazi kwamba mafanikio hayo yalikuwa zawadi kupitia mke wake. Miaka 20 baadaye, Neema alimwambia Shembago usiku mmoja, muda wangu umekaribia, ninaondoka, lakini baraka nilizokuachia zitabaki milele. Hakikisha unaendeleza wema, ukarimu na upendo kwa watu. Asubuhi iliyofuata, Shembago alimkuta Neema akiwa amelala kwa amani, lakini mwili wake ulikuwa umegeuka kuwa dhahabu safi. Alilia kwa huzuni, lakini pia kwa shukrani kwa miaka ya furaha aliyopata. Hadithi ya Shembago na mwanamke wa dhahabu ikawa hekaya iliyosimuliwa vizazi hadi vizazi, ikiwa fundisho kwamba wema wa moyo huvuta baraka za ajabu. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.